Muda mfupi baada ya masalia ya mwili likiwemo fuvu la kichwa pamoja na mifupa ya Patricia Ibrek ambaye anadaiwa kuuawa na mwanawe kwa kushirikiana na waganga wawili wa kienyeji kwa tamaa za mali kuzikwa mkoani Kilimanjaro, mfanyabiashara Abutwalibu Shayo ameibuka na kuzungumza namna alivyodanganywa na Wendy Ibreck na kuuziwa eneo ambalo ni miongoni mwa maeneo yaliyouzwa na Wendy kwa madai fedha hizo zinakwenda kumtibu mama yake India, ili hali mama huyo tayari alishauawa miezi 10 iliyopita na kufichwa kwenye shimo nyumbani kwake mjini Moshi. Hii ni GADI TV, jina langu ni Regina Baltazari.
Majina naitwa Abutwalibu Mohamed Shayo. Kwenye msiba huu kuna maeneo nimenunua kwa kuuziwa na mama marehemu akiwa yupo, na dokumenti zipo alizosaini na pesa nikaweka kwenye akaunti yake, na baadaye familia ikaniita ikidai kwamba mama alipelekwa kwenye matibabu kwa yale mauzo ya kwanza India na fedha za matumizi kule zimekwisha. Kwa hiyo wanauza eneo jingine ili wapate pesa za kulipa bili ya matumizi huko India. Tukakaa na familia, kwa maana alikuwepo mjomba wake, alikuwa mama yake mkubwa, walikuwepo na majirani. Tukafanya huo utaratibu wa mauzo na biashara ikafanyika. Hilo mimi ndio nalolifahamu. Kwa hiyo ninaposikia wanasiasa wanalizungumzia katika hali ya kisiasa, ukweli binafsi ninasikitika, linaondoa mapenzi kidogo. Linunua eneo moja lenye thamani ya milioni 59. Eneo lenyewe peke yake milioni 59, na milioni 18 tuliingiza kwenye akaunti ya mama, na nyingine ziliwekwa kwenye, alichukua binti, na binti kuchukua fedha alichukua kwa idhini ya mama. Sasa mama alisema malipo yote mlipe dada yako, anasema mlipe wewe mjomba wako, hela chache mniwekee kwenye akaunti yangu. Na tulikwenda benki na tulifanya hivyo. Na hata kwenye mkataba ukiusoma, muuzaji alipewa power ya kuuza na mama ni yule binti yake. Mama kwenye ule mkataba amesimama kama shahidi na alisaini kama shahidi ya muuzaji. Anasema mimi mwanangu huyu nimempa mamlaka ya kufanya hivyo, na lilifanyika. Kwa muda wote nikiwa hapa sikufanikiwa kumuona mama zaidi ya mauzo ya kwanza. Mpaka sasa hivi najihisi kama siamini kwamba mtoto wa kike anaweza akafanya jambo zito kama hilo.
Naomba sheria ifuate mkondo wake. Kwa waliochukua maeneo, kiukweli, kutokana na kwamba mimi sikuwa na uhakika kabisa kwamba
Raha ya milele umpe Bwana, astarehe.
kuhusu mashamba kuuzwa au kutoweka kuanzia kwa familia, kwa sababu hata kuna kipindi nilishamuuliza balozi, balozi aliniambia kabisa kwamba hakuwa tayari yeye kusaini biashara yoyote ya pale nyumbani. Kwa hiyo hiyo kwa kuonesha kabisa kwamba ni utapeli uliofanyika.
Ni wazi kwamba jambo hili la kuhuzunisha sana, ni kinyume cha sheria kwa jinsi ambavyo imefanyika, lakini bado ni wasihi ndugu zangu waombolezaji, wanafamilia na wote tulioko hapa, tuiachie sheria ya nchi yetu ifanye kazi yake. Tuachie vyombo vilivyopewa mamlaka ya kufanya au kufanya upelelezi vifanye upelelezi, na hatimaye mahakama yenye mamlaka ya kutoa adhabu ndio itoe. Lakini pia niwaombe jamii ya Moshi na wote ambao watasikia sauti hii, tuishi kwa kufuata miongozo ya Mwenyezi Mungu, tuishi kwa kumfuata Mungu ametuelekeza nini, lakini pia tudumishe upendo kwenye familia zetu. Na tukiishi hivi, mambo mengine haya yanayotokea hayatatokea. Itakuwa kwetu ni rahisi sana kugundua. Tukimwamini Mungu, hatutaangukia mikononi mwa matapeli, hatutaangukia mikononi mwa wale ambao wanachukua fursa kulingana na jinsi ambavyo tumetetereka na kumwacha Mwenyezi Mungu. Lakini pia bado nisihi jamii, tuishini kwa kufuata sheria zilizoko kwenye nchi zetu. Tuishi kwa kuzingatia matakwa ya sheria yanasema nini. Tumfuate Mwenyezi Mungu, tumheshimu Mwenyezi Mungu, tuwe na imani iliyo thabiti, lakini pia tuitii sheria, maana sheria hii pia imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini tujiepushe sana na roho za visasi, tujiepushe sana Kufikiria kwamba sisi ni wema zaidi na tunaweza tukafanya malipizi au kitu kingine chochote kile cha kuona kwamba tunaweza tukalipiza kwa haya yaliyotokea, kwa sababu kufanya hivyo pia ni uvunjifu wa sheria. Sheria itakukamata, haitakuacha salama. Tumwache Mungu ahukumuye kwa haki, ahukumu, lakini pia vyombo vyetu ambavyo viko legally.
Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.